Twende Olympics 2024. Weza ni mshirika rasmi na Weza inatoa mafunzo ya wasimamizi wa michezo ili kuleta athari ya maana kwa wanajamii katika sekta nzima ya michezo na kuhakikisha vijana, hasa watoto wa kike kutoka Zanzibar, wanashiriki kwenye michezo. Pia mwaka juzi Weza itaandaliwa mjini Plomelin nchini Ufaransa. Itakuwa ni mara ya kwanza wachezaji wa kike chini ya umri wa miaka 13 kutoka Zanzibar watakuwa wanashiriki kwenye ngazi hiyo ya michezo duniani.
Lakini pia kumshukuru kwa kuweza kumaliza mafunzo haya yaliokuwa siku 10 kwa salama na amani. Pili, ni kuombe kukushukuru sana mgeni rasmi. Najua ratiba imebana sana, lakini ukaona umuhimu wa jambo hili na kuweza kufika kujumuika nasi hapa. Hii itawatia moyo sana waandaaji, lakini pamoja na washiriki, ili kuweza kuona kiongozi wao mkubwa katika sekta hii ya michezo uko pamoja nao na unashirikiana nao katika mambo haya. Pili, niwashukuru sana Weza kwa kuandaa mafunzo haya.
Pili, nachukua fursa hii kuwashukuru wenzetu kutoka taasisi ya Weza kwa kunipa heshima ya kunialika kuja kufunga mafunzo haya. Ninafahamu angeliweza kualikwa mtu yoyote, lakini tunawashukuru washiriki kwa kuja au kwa kupata nafasi hii na mkaweza kushiriki. Mwalimu amesema pale mkapata darasa zuri sana. Kwa hiyo tunajivunia uwepo wenu, tunasema asanteni sana. Sisi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, katika eneo hili la michezo tumepewa majukumu mengi, lakini haswa haswa tunasimamia sera yetu ya michezo ya mwaka 2018, lakini vile vile tunasimamia sheria ya Baraza la Taifa la Michezo. Katika mambo hayo mawili tumegawana au kumegawika majukumu makubwa mawili. La kwanza, maendeleo ya michezo yenyewe, lakini la pili, miundombinu ya michezo. Kwa hiyo tunapozungumza sera hii ya michezo, tunahakikisha kwamba Zanzibar inakuwa na miundombinu bora ya michezo. Na kwenye hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake kubwa za kuhakikisha kwamba maendeleo au miundombinu ya michezo nchini inaimarika na inakuwa bora. Kwenye hilo niseme tu kwa uchache, tunayo program ya uendelezaji na uimarishaji wa viwanja vya michezo ambapo tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba kwanza tunavikarabati vile viwanja vya michezo. Nimefurahi kuona combination ya washiriki ambao wameweza kufika hapa, kwa sababu ninajua ujumbe utafika sehemu nyingi. Lakini vile vile kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tunakuja na mpango wa kuibua vipaji. Of course hii ni project ambayo iko muda mrefu na kwenye sera pia imo, lakini kwa kweli ilikuwa haitekelezwi. Tunaishia kuwachukua watoto wetu kwenye elimu bila malipo, tunaishia kuwachukua watoto wetu kwenye UMISETA, tunaishia kuwachukua watoto wetu kwenye UMITASHUMTA, tukimaliza tunawaacha mkono. Haiwezekani. Lazima sasa hivi tuwe na program, na kwenye mitaala ya Wizara ya Elimu lazima kuwekwe kipindi cha michezo kwa watoto. Kwa hiyo nikwambieni kwamba Wizara ya Elimu katika mpango ule wa mageuzi ya elimu waliuleta serikalini, na hicho kipengele kilivyosahaulika wamerudishwa tena, wakaingize program ya kuhakikisha kuna vipindi vya michezo kwa kila siku, kwa sababu pale tunapata kumjua mtoto gani anaweza football, mtoto gani anaweza netball, mtoto gani anaweza riadha, ili tuweze kupata wanamichezo wengi, maana vipaji hivi vinazaliwa mashuleni na sio kwengineko.